Sasa kwenye miaka mitano inayokuja, nini kimepangwa kufanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi? Na nitasema mambo yanayohusiana na eneo lenu. La kwanza, Chama cha Mapinduzi kimepanga kuimarisha hospitali yetu ya wilaya ili iweze kutoa huduma zote muhimu. Watu wa Mpwapwa wasilazimike kusafiri kwenda maeneo mengine kupata huduma. Hapo vipi? Lakini pia tumepanga Chama cha Mapinduzi ndani ya miaka mitano ijayo kujenga vituo vipya vya afya vitano. Hapo vipi? Lakini pia tumepanga zahanati mpya 9 na nyumba mpya za walimu 23. Kwenye eneo la elimu, Chama cha Mapinduzi kimepanga katika miaka mitano inayokuja, kwanza, kuendeleza elimu bure kutoka shule za awali mpaka kidato cha 6 ili watoto wetu maskini, matajiri wote wasome, wote wasome. Lakini vile vile Chama cha Mapinduzi kimepanga ndani ya miaka mitano ijayo kujenga shule za msingi mpya 9 na sekondari mpya 5. Lakini pia kwa kutambua kwamba watu wa Mpwapwa wanaendelea kuongezeka, tumesema shule za zamani lazima ziongezewe madarasa ili ziweze kuchukua wanafunzi wengi zaidi. Na hivyo ilani ya CCM inasema katika shule zetu tutajenga madarasa mapya 129. Lakini pia tutajenga nyumba za walimu 21. Kwenye eneo la kilimo tumesema pamoja na mafanikio yote yaliyopatikana hatuwezi kuishia hapo, lazima mafanikio yaliyopatikana yaendelezwe. Na ilani ya CCM inasema katika miaka mitano inayokuja, kwanza tutaendelea kuongeza bajeti ya kilimo katika shughuli za maendeleo. Lakini pili, tutaendeleza ujenzi wa skimu za umwagiliaji ili watu wetu waweze kulima sio tu wakati wa mvua, lakini pia wakati wa ukame. Hapo vipi? Lakini pia ruzuku ya mbolea, ruzuku ya mbegu.